Bwana uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti ikiwa ni Desemba tarehe 16, 2022. Nikaribisha tuweze kupitia habari kubwa za magazeti ya michezo na yasiyo ya michezo. Jina langu ni Gibson Paul. Basi bila kupoteza muda tuanze na gazeti la The Champions ambapo anasema kwani vina muda, chama la Simba kafu hii hapa. Bosi aeleza mapya dili la Manzoki, amgusia Bobosi. Saido Simba mbona freshi tu. Yanga yabadilikia angani kisa kafu. Gazeti la Mwanahabari nasema makundi kombe la Mapinduzi, Simba Yanga watenganishwa, Messi ama Mbappe kuamua ubingwa finali kombe la dunia. Gazeti lingine, gazeti la Mwanaspoti wanasema Simba tumewasikia, Mgunda Shabalala wafunguka, chama huyo mapema, Yanga Sport, Yanga wafunga booster ya. Gazeti lingine, gazeti la Mwanahabari linasema Chadema kujipanga kuikabili CCM 2025. Gazeti la Wamachinga Sports na fainali ya kombe la dunia, Messi Mbappe wakiwasha. Makundi kombe la Mapinduzi, Simba Yanga Azam watenganishwa. Gazeti la Wamachinga linasema miundombinu ya biashara safi bado la simu. Gazeti la Majira linasema mishahara mipya ya waibua walimu, mabehewa mapya yaanza safari. Gazeti la Uhuru linasema TAKUKURU polisi sasa kazini, wizi mitihani. Gazeti la Jamii la Habari Sport linasema Manzoki kutua Simba, beki Mtibwa ingia anga za Singida Big Stars. Gazeti la michezo sasa wanasema Matiba Mapinduzi Cup hadharani. Gazeti lingine, gazeti la Habari Leo michezo nasema Yanga yaendea polisi kambini. Habari Leo nasema mabilioni Benki ya Dunia kuwapa maji watu milioni 19. Gazeti la Mwananchi nasema serikali zito ngoma ni ngumu sana. Gazeti la Nipashe na wanasema siri ya walimu mikopo umiza, Majaliwa au anika vigogo au kabidhi TAKUKURU. Haya ni magazeti ya leo ikiwa ni Disemba tarehe 16 mwaka 2022. Basi la ziada nasema sana kwa mimi, jina langu ni Gibson Paul.